Baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuzungumza ya kuwa anashukuru kwa mashabiki baada ya kumsapoti na ameweza kumtoa Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine wengi ambao amewatoa katika lebo yake ya WCB. Harmonize alikuja kujibu na kusema inatosha, kwani hapendi kuwa anatajwa na Diamond mara kwa mara, kama ameshamalizana naye hivi, na mwisho wa siku inachosha kuwa anatajataja kila siku kwamba amewasaidia. Sasa Diamond akaona isiyo shida, akaja kumjibu msanii Harmonize na kumwambia ikiwezekana wafanye show ya miaka 15 pamoja na wasanii wa Harmonize, hapa namaanisha Ibra, Rayvanny na wasanii wote ambao Diamond amewatoa, waje wakae siku moja na wafanye show kwa pamoja wakitimiza miaka 15. Itakuwa ni show kubwa sana. Sasa msanii Harmonize akaona bwana, hii sio shida, ngoja nikujibu tena. Akaenda kwenye ukurasa wa Instagram na akaonyesha dhahiri kabisa hataki maelewano na Diamond Platnumz. Msanii Harmonize ameandika hivi: tatizo umaskini huyu hukumbuka wanaye akishakusanya mali zake. Anyway, haiwezi kuja tokea hiyo miaka 15, maana milioni 600 kunilipa hutoweza. Sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine wakubwa pia. Ulidai nimekulipa, iwe mwisho, inachosha. Unachokinadi nao hustahili. Bro, you cannot eat your cake and have it. Afakaweka emoji ya kuziba mdomo hivi, afakaweka picha ikionyesha show ya Diamond Platnumz ikiwa haijajaza watu kabisa, na kuja kuweka dongo hapa akimwambia Mondi wazali pasingetosha. So unaona msanii Harmonize ni kama anamtupia dongo Diamond Platnumz kwamba show haikujaa, lakini pia kama milioni 600 amesha kulipa, inakuwaje hivi sasa tena unaendelea kunizungumzia? Mimi na wewe tulikuwa tunafanya biashara na biashara imeisha, basi usinizungumzie kama umenisaidia. So msanii Harmonize anamaanisha hivyo. Diamond akaona okay, sio shida, kama ni hivyo tu acha nikupe makombe. Diamond Platnumz akaja tena kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumjibu msanii Harmonize baada ya msanii Harmonize kugoma kutaka kufanya show ya miaka 15 na Diamond Platnumz au kuonyesha ukaribu kama unarudi hivi. Sasa hapa msanii Diamond Platnumz ameandika hivi: oh, kumbe una dhamira ya kubishana, mie mnyonge siwezi kubishana na wewe mtu mzito. Akaweka emoji hapo kama za makombe hivi, akimaanisha makombe na mataji yote, anamwachia msanii Harmonize na kusema hivi: mataji yote nakupa, chukua ushindi. So Diamond Platnumz amejivua kabisa, hataki tena kuendelea kujibishana na msanii Harmonize, na kama mataji yote anampatia. Je, wewe kwa kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz na msanii Harmonize una maoni gani? Hii ni Msasa, wakati mwingine Msasa kisasa zaidi.